Gendarmerie wameshawasili na wamekuja na star wao ambaye Simba imehusishwa nao, hata uongozi ulikiri hadharani kwamba mnaitamani sana saini yake ADEBAYOR. Kuna chochote ambacho unafahamu kinaendelea? Pengine huenda shughuli ikamalizwa hapa hapa.
Gendarmerie wamewasili jana alfajiri, lakini ADEBAYOR Victorien yeye anawasili leo. Alikuwa kwenye majukumu ya national team, kwa hiyo anakuja hii leo. Sijajua kwa level za juu kabisa viongozi wanafikiria nini, lakini nikiri tu kwamba ni aina ya mchezaji ambaye kama Simba tunampata anakwenda kuongeza kitu kwenye kikosi chetu. Ana experience ya kutosha, ana uwezo mkubwa, ni mchezaji bora. Amesumbua katika mechi zote tatu mechi zote nne ambazo amecheza na amefunga. Hawa ndo aina wachezaji ambao Simba inawahitaji, ambaye tayari ana exposure ya international competitions. Unamchukua mtu anakuja kwenye timu yako, akifika anaanza kushangaa, kumbe hii ndo CAF Champions League, hii ndo Confederation. Lakini kwa ADEBAYOR huwezi kuipata hiyo situations kwa sababu tayari ana hiyo exposure. Ni mtu ambaye kiukweli kama tukimpata wana Simba tutakuwa tumelamba dume.
Mimi naomba nikuulize swali. Kuna kiongozi mmoja wa klabu hapa nchini ameniuliza swali hilo afu nilipata kigugumizi, siwezi kumtaja. Sijui wewe utakuwaje.
Hide my ID.
Hide my ID. Aliniuliza, of course alinipa hiyo option kwamba una option ya kuchagua mmoja wapo tu. Mimi nikamwambia nataka wote, akasema mmoja tu chagua. Yupi ambaye ungehitaji kwenye timu yako? ADEBAYOR pamoja na Stephane Aziz Ki. Kwamba una option ya kuchagua, ya kusajili mmoja.
Yeye mwenyewe msemaji hawezi kuchagua. Anataka wote.
Leta wote tu. Leta wote tufanye kazi kaka.
Mmoja, mmoja bwana. Mmoja.
Vita chagui silaha kaka, wewe walete wote.
Mimi aliniuliza hivyo nikamwambia sasa unajua kuna maswali mengine hata kwenye mtihani huwezi kuuliza. Mimi nataka wote, akaniambia tuna bajeti ya mmoja tu.
Au basi au labda Al Ahly wametoa option ya kurudisha Miquissone.
Stephane Aziz Ki ama ADEBAYOR.
Aenda Yanga.
Tufanye basi Al Ahly wametoa option ya Miquissone kwa mkopo. Bajeti yenu inaruhusu kati ya ADEBAYOR na Louis.
Sana.
Sababu bora shida unayoijua kuliko mpya.
Ni kweli.
Of course mimi binafsi nilimjibu. Nilimwambia kwamba kwa barani Afrika hatujawahi kuwa na shida na mawinga. Yaani mawinga wamejaa hivi. Ukitaka ushahidi mzuri angalia hata AFCON.
Yeah.
Kitu ambacho kinatusumbua Afrika na ndio maana mpaka sasa hivi bado ataendelea kutajwa sana Austin JJ Okocha. Atatajwa sana ni kwa sababu bado hatujawahi kubarikiwa wale namba 10 kweli kweli. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi ukimpata ule namba 10 ule playmaker anaweza akachezesha timu, unamfanyia hivi kabisa. Na ndio maana sasa hivi kuna baadhi wengi sana mashabiki wa Simba, mimi DM zinajaa.
Unamkumbatia.
Hivi tukivuka robo finali Chama anacheza hivi, kwa sababu wanajua mtu kama yule jinsi gani anaweza akaconnect wale akina Banda, akina Sakho, akina Morrison, watu kama wale. Kwa binafsi mimi nikamjibu, nampenda ADEBAYOR anafunga magoli, lakini najua naweza nikapata winga anayefunga magoli, lakini mtu kama Stephane Aziz Ki, mtu ambaye anaweza akaiconnect timu, akaichezesha, akatengeneza nafasi na bado pia anaweza akafunga magoli, kwangu mimi ni dhahabu.
Aziz Ki, yes.